Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa ahadi uliyekuja kukaa kwetu kwa njia ya Roho, tuna kila sababu ya kuja tukijisifu kuwa watoto wako. Asante kwa kutwa nzima ya leo hata masaa ya jioni. Jioni nyingine Mungu imefika ambapo tunakuja kwako tuhudumie. Tafadhali Mtakatifu, kubali kutuhudumia kila mmoja kadiri ya mahitaji yake, kwa jina lako Yesu, amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Ni wasaa fungu kuu. Fungu kuu inatoka Isaya 6 mstari wa 8 na inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Narudia. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amina.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu, nipo Bwana nitume? Kama ni jibu lako, upo tayari Bwana akutume, simama pamoja nami tumwimbie Mungu.
Sauti yake Bwana kwenda nani tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu, nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, Sikia wito wa Bwana, anasema na twende tuifanye kazi, mavuno karibu, sisi wavunaji, na twende tukijihusisha. Tumesikia wito wa Bwana, anasema na twende tuifanye kazi, mavuno karibu, sisi wavunaji, na twende tukijihusisha. Nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wamjue yeye. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wamjue yeye. Nitakwenda kujihusisha. Taji tutavikwa naye Mwokozi baada ya kushinda vita vya shetani. Tutafutwa chozi naye Mwokozi, ni furaha kwake milele. Taji tutavikwa naye Mwokozi baada ya kushinda vita vya shetani. Tutafutwa chozi naye Mwokozi, ni furaha kwake milele. Nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wamjue yeye. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu zake Yesu aliyeniita, ili watu wamjue yeye. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha, nitakwenda kujihusisha, kujihusisha.
Kama tulivyo, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo. Mungu umekuwa nasi hapa kuanzia tulivyofungua kambi mpaka sasa. Mungu tunakushukuru. Tukaenda kumkaribisha mchungaji wetu na tukaenda kusikiliza somo la sadaka. Mungu naomba uwe na sisi. Naomba uendelee kuwa na sisi mchungaji akija hapa mbele kutufundisha neno lako. Mungu naomba utusaidie ingie kwenye akili zetu, tuelewe na ikae kwenye akili zetu milele mpaka uzee wetu. Mungu naomba uendelee kuwa na sisi katika jina la Yesu naomba tunaamini, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunakwenda kumfanyia Mungu ibada kwa njia ya matoleo. Kwa namna ya pekee somo letu litakuwa limejengwa katika kitabu cha Malaki 3 na lile fungu la 10 mpaka 12. Kabla ya maneno haya kuyasoma, ninatamani nishare pamoja nanyi habari hii. Yako mambo katika Biblia ambapo Mungu alipokuwa akiyasema na kuyatolea maagizo kwa wanadamu, yalikuwa yanaambatana na ahadi. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ameweza kuvitoa katika Biblia akituagiza sisi wanadamu tuweze kuvifanya, na tunapovifanya basi tunapata kitu fulani, ni kuwaheshimu wazazi wetu. Amesema tukiwaheshimu wazazi wetu tutapata kuishi siku nyingi katika nchi tutakayopewa na Bwana Mungu wetu. Jioni leo kuna kitu kingine zaidi ya kuwaheshimu wazazi ambacho tunapokuwa tunakifanya katika maisha yetu, Mungu ameahidi kutubariki. Mojawapo ya kitu hicho kimejengwa katika kitabu cha Malaki 3 fungu lile la 10 hadi
Iko sauti moja tu, si rahisi sana kutulia kwenye matatizo. Sauti ni nyingi, ushauri mwingi hutolewa. Iko sauti moja tu,
Ni sauti hiyo, yeye huwa pamoja katikati ya
ya Yesu na sisi tatizo, yeye huzungumza.
shida kubwa ndugu, hatutaki
Ni sisi sikia na sisi ili atuokoe.
anapozungumza.
Jitupe mbawa mwake Mwokozi Yesu, ndio usalama wako. Anakuahidi kukulinda wewe, zingatia uokolewe. Jitupe mbawa mwake Mwokozi Yesu, ndio usalama wako. Anakuahidi kukulinda wewe, zingatia uokolewe.
Wanaingia tu kwa nyingine, naona kuna kwa nyingine imejiandaa.
Pepo zivume, majaribu yaje, nisukwesukwe, nisongwe, nijaribiwe, hata nianguke, tumaini langu litabaki pale pale. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Sijidanganyi kwamba nimekamilika, najitambua ni mnyonge, tena sifai hata kusimama, bali ni kwa neema yake Bwana ninaweza. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mawimbi yake nipiga, nguvu zake ndiyo nanga, nguvu zake ndiyo nanga, nguvu zake ndiyo nanga. Mawimbi yake nipiga, nguvu zake ndiyo nanga, nguvu zake ndiyo nanga, nguvu zake ndiyo nanga. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini. Nang'ang'ana kumtazama Yesu wangu msalabani, kwake pekee nasimama, mwamba wangu safarini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukipitishwa katika mabirika mbalimbali, tukaletwa katika kukataliwa, tukasogezwa katika kusahauliwa. Hizi zote ni changamoto ambazo kama mwanadamu unaweza kukutana nazo katika maisha haya ya dunia hii. Lakini kuna namna gani ninaweza kuishi katika maisha haya yenye kukataliwa, kusahauliwa, yenye changamoto nyingi? Upendo wa Baba yetu wa mbinguni pamoja na hekima vinaweza kutufikisha sehemu iliyo sahihi. Jioni ya leo tutaenda kuangazia tena upendo wa Baba na hekima. Kaa tayari kulishwa na mtumishi wa Mungu, na Bwana akatubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika tunakwenda katika miisho yetu jioni ya leo, katika siku hii ya leo, na Bwana yuko tayari kumtazama mama fulani anayeng'ang'ana, yuko tayari kumtazama mtoto mmoja anayeruka akiwa ni kipofu katika mikono ya Baba. Na Bwana yuko tayari kuwatazama vijana walio tayari kusikiliza sauti ya Baba katika kukataliwa, katika kusahauliwa. Mchana ninakuletea habari njema, aliyesahau anakwenda kukukumbuka.
Haleluya.
Tangu juzi jana tumekumbushana kwamba hatuwezi kumaliza mahubiri haya, mikutano ndio ile siku ya kutoa sadaka zetu, vitu vyetu, sabuni, madaftari, penseli, peni, mahindi kwa watumishi kule nyumbani, mayai, kuku, matunda, mboga na vyovyote unavyohisi ukileta katika madhabahu ya Bwana vitakwenda kufanya kazi. Na pembeni yetu hapa naona linasogezwa beseni. Nilitegemea pia nione wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiwa mstari wa mbele, wamebeba magunia, wamechukua magunia mikononi mwao, kwa sababu hata watoto wamenifuata. Tulia, najua vijana wa shule mko makini, hamsahau. Sasa huu ndio ule wakati wa kutoa kile ambacho ulipanga kukitoa kwa siku hizi zote ambazo tumekuwa tukikumbushana ya kwamba mikutano hii inapoisha tutanyoosha mkono katika kumgusa mtu fulani, aidha ni katikati yetu wanafunzi ama ni katikati yetu watumishi, lakini pia tutanyoosha mkono kwa maana kesho wakati wa ubatizo tutapewa ruhusa kutoka katika ofisi ya mkuu wa shule kwenda mtaani kugawa vitabu. Na vitabu hivyo viko pale katika meza ya wainjilisti. Kuna kitabu cha Sabato ya Kweli, kuna kitabu cha Kifo na Ufufuo, kuna vitabu aina mbalimbali. Vitabu hivi vitahitaji kununuliwa. Ikiwa utaleta sabuni tukaiuza tukapata pesa, tutanunua vitabu leo. Ikiwa hauna sabuni, hauna daftari, hauna chochote, lakini unayo pesa, unayo 1000, unayo 500, unayo 5000, unayo 10,000, tukiziunganisha na imani tutapata vitabu vya kutosha. Vitabu sio chini ya vitabu 100. Amina. Hebu fikiri tukimaliza haya makambi tukiwa tumegawa vitabu vya Sabato ya Kweli kwa kuanzia 100, ni watu 100. Na kitabu kimoja kinakadiriwa kuanza kusomwa na watu 4 kwa haraka haraka. Hao ni watu wangapi watakuwa wamesoma? Utaona ya kwamba 1000 yako kuna kitabu cha Sabato ya Kweli na vitabu vingine. Mwinjilisti, nikuombe ukimbie hapa mara moja. Mwinjilisti atatajia bei ya vitabu vya kugawa na tutaona tunaweza kujiunga wangapi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato ya kweli bei ni 3500. Pendo lisilo kifani ni 4500. Kifo na ufufuo ni shilingi 4000. Jipatie amani moyoni ni shilingi 4000. Na kuna ziki kuu inakuja, Tumaini lipo 5500. Karibuni.
Semeni amina. Sijui ametuchukuliaje, hajatajia kitabu hata kimoja cha 10,000. Anyway, na sisi tutafanya kama ulivyosema.
Ina maana 3,500, watu watatu wenye 1,000 moja na mmoja wa 500 wananunua kitabu kimoja. Si ndio hivyo? Sijui hesabu sana, lakini nadhani hii nimepata.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ikiwa wewe una 500 usidharau. Ikiwa unayo 1,000 usidharau, hiyo ndio tunaomba uilete. Lakini kama Mungu amekubarikia wewe akakupa 10,000, wewe akakupa 20,000, na unasema nimekaa hapa tangu mwezi wa 6 mpaka sasa, nimeweka akiba, ninayo sadaka ya shukurani kwa Mungu wangu, ninahitaji kuileta. Huu ndio ule wakati wa kuleta ile sadaka.
Haleluya.
Utaileta sadaka yako. Naona mchungaji ameshaita kitabu chake kiko pale. Rafiki, na mimi naomba niwekee hapo Sabato 5.
Haleluya.
Amen. Na wewe utaleta. Yule shemasi yuko wapi? Mzee wa kanisa au shemasi? Sasa tunahitaji kuinuka wote. Kama mko watatu, njooni mmeshikana mikono. Watatu tutaweka sadaka yetu. Kama mko 10, shikaneni mikono ninyi. Kama mko wanne mna 1,000 moja, anza kumtazama mwenzako mliandana naye. Lakini kama uko peke yako na una 3,500 yoyo yote, wewe lete. Kama unayo 35 utachukua vitabu 10, wewe leta. Na kama una zaidi na zaidi, leta kadiri unavyoweza. Nitegemea kuwaona mashemasi hapa wameshikilia yale mabeseni. Mwenzako yuko wapi? Umeachwa mwenyewe. Mzee wa kanisa, karibu. Watasimama hapo ndani ya hayo mabeseni, wataweka vitabu vyangu vile pale 5. Na wewe pita kwa mwinjilisti, andika jina, chukua vitabu, njoo weka kwenye beseni, ama njoo moja kwa moja na pesa yako kwenye beseni. Baadaye tutaenda kuchukua vitabu. Asante pastor. Pastor anakuja na vya kwake, mmoja asimame huku na mwingine kule, ili watu waje kwa haraka. Nihitaji mtu mwingine watatu angekuwepo. Tutaanza na watumishi wetu, walimu wetu, nao wote wanaohusika, na kisha tutakuja katika kwaya.
Amina.
Wakati huo wanafunzi tunajipanga, kama ni watatu watatu, ama ni wanne, ama ni 10. Shikaneni mikono, nyang'anyeni maandazi. Hakikisha unamnyang'anya mtu andazi lake la 500 unaleta hapa. Amina.
Amina.
Huu ni wakati wa kutoa. Wale waimbaji, mimi sijaweza kuwa naweza kuimba hata pambio. Hebu wale waimbaji, ile kwaya iko wapi inayoweza kuimba kwa haraka? Kama sio basi tuwekee wimbo. Tuwekee wimbo hapo haraka tuweze kutoa sasa. Huu ni wakati wa kutoa. Watendakazi wa Kitungwa wakiwa wanaongozwa na mkuu wa shule, amepita kwa mwinjilisti tayari. Naomba wapange foleni yao hapo, twende haraka tutoe. Kwaya na sisi jipangeni, tupate baraka ya Kitungwa, tutoe vitabu kesho. Kesho wala sio siku nyingine, tutapata ruhusa, tutakwenda kugawa vitabu hivi. Na rafiki, ninachokueleza ni hiki: kitabu utakachokigawa utaacha umepanda mbegu. Mkuu wa shule anakuja na kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, sio kimoja, viwili.
Yote
Mungu akubariki.
Peni amina.
namtolea Yesu, moyo wangu ni wake,
Amen. Amina. Karibuni, karibuni wanafunzi, naomba niwaone mnatawanyika. Anzeni kutawanyika, mjipange kiurafiki.
ninavutwa na ananena kwa hiyo
Unakuja na nani? Mtakuja wawili wawili. Kama unakimbia kwenda kuchukua mahali, kimbia mara moja haraka sana, urudi hapa. Kama mlishajiandaa, njoo jiandae, njoo jiandae.
yote kwa Yesu,
Wengine tunapita pale tunachukua.
yote kwa Yesu,
Leta, kama umekuja na vitu, umeleta vitu, njoo weka kwenye beseni hapa.
upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Wako waliokuwa na mifuko wamebeba vitu vyao. Kimbia haraka sana, kimbia, kimbia. We mwenye mfuko njoo moja kwa moja uweke.
Inawezekana una shati ambalo ni zuri unahitaji kuliweka katika mfuko. Inawezekana unayo sketi, una pea za soksi, unahitaji kuleta soksi, leta uweke. Inuka, asibaki mwanafunzi amekaa asiyeweza kutoa. Hakikisha unapata baraka ya kutoa, na uhakika huwezi kushindwa. Oh, Pastor, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe mzee wangu. Amina binti yangu, weka. Asante binti, Mungu akubariki. Asante. Oh, tumepata vitabu. Oh, mzee amepewa box la vitabu vya Sabato ya kweli. Viko vingapi mzee? Vimimi. Wow, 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 weka hapo chini. Vitabu vinakuja. Beseni zinaongezeka. Kimbia haraka, kimbia, kimbia. Kimbia haraka. Wow, kijana anakuja na sabato za kutosha. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Ninyi ni watoto wazuri waaminifu. Ninyi ni watoto wazuri waaminifu. Unaweza kuwa na soksi kule, nenda kalete soksi. Pita kwa mwinjilisti pale, kabebe vitabu ulete. Leta mfuko, weka hapo kwenye beseni. Asante, Mungu akubariki. Leta ulicho nacho. Hicho hicho ulicho nacho ndicho Mungu anachokihitaji. Changamkia baraka. Baraka ni za kukimbilia. Mungu akubariki. Amina, amina. Weka chini mzee, beseni limekuwa zito. Weka mbele yako, watu wa Mungu waweke. Ama chambua vitu vyepesi. Kuna mmoja ameleta sabuni ya Dettol. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wow. Vitabu vinakuja. Mmoja ameleta sabuni. Weka, weka, weka. Leta vitu. Wow, kimbia mabinti zangu, ninawaona na mifuko mlionayo. Njooni muweke.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Asante. Mtoto naye anakuja na kitabu. Yote kwa Yesu tunatoa leo. Ni leo ni siku ya kutoa. Kimbia, toa, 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 toa. Ah, binti yangu njoo. Njoo msichana wangu mzuri, njooni nyie wanne. Njooni na mfuko wenu. Nyinyi mmebarikiwa. Bwana awabariki. Hebu nione. Hebu nione watoto wangu wazuri. Wow! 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 Shikeni mlivyoleta mkononi. Kamera zinageuka hivi. Wow! Ah! Haya nendeni. Haya nendeni wanangu. Jamani, leta, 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 leta. Mwingine ameleta vitu vingi mzee hivyo. Haleluya! Haleluya! Hao wanakuja watatu. Wanahitaji kutoa. Mnatoa nini wanangu? Fedha. Sabato ya kweli, sabato za kweli, wametoa fedha yao shilingi 10,000. Haleluya! Usikae kwenye kiti, usikae bila kupata baraka ya kutoa. Jana tuliona siri ya mafanikio ya Yusufu, na leo tunaenda kuona upendo wa Mungu katika hekima.
Haleluya. Haleluya.
Rafiki yangu, kuna siri kubwa katika kutoa. Waimbaji, watoto wameenda bwenini kuleta vitu.
Haleluya.
Watumishi wameondoka wanaenda kubeba mifuko ya vitu walete. Kimbia wanangu, muda unaisha. Kimbieni sana mlete. Karibu binti yangu.
Yote kwa Yesu,
Haleluya. Mbarikiwe sana. Watoto wanaleta vitabu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
yote kwa Yesu,
Mungu wao, njoo huku, njoo huku mwanangu, njoo, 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 njoo. Ameenda kuleta kaunta, anasema ninatoa kitabu, natoa. Huyu ni mtoto wa Pastor Tuvako. Amesema hapana, baba atanunua jingine, wacha mwenzangu akaandike.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
Toa, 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 toa. Leo ni siku ya kutoa. Toa, toa. Na rafiki yako aliyebakwa alisema nitafurahi sana siku nikifika mbinguni
Yote kwa Yesu,
Nikawakuta wale vijana walionibaka. Njoo na daftari lako huku mbele. Kijana analeta kaunta buku lingine. Leta, leta, leta. Toa, toa. Kijana wangu, Mungu akubariki. Kaunta buku jipya zuri kabisa. Anasema ninatoa kwa mwanafunzi fulani. Hawa wamekuja marafiki wawili, wanakuja na wao kutoa pesa, wamejikusanya wanaleta. Bwana akuponye binti yangu kwa jina la Yesu. Umechukua hatua ya kutoa, atachukua hatua ya kukuponya.
Amina.
Haya, wale wanaorudi kutoka bwenini wao, na kaunta buku zinakuja, ameleta na sabuni ya kuogea. Mungu akubariki sana.
Amina.
Binti ameleta kitabu, kurudi. Leta hata sweta, inawezekana ulioni. Leteni kitabu chenu, nimekwisha kiona. Njoni, njoni, mbarikiwe rafiki zangu warembo sana ninyi. Yesu anawaheshimu, juhudi zenu anaziona. Leta, lete. Kama vimekuwa vizito, weka chini. Ikiwezekana mwenye mtandio atuazime, tufunge hivi vitu, ni vingi. Asante, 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 asante. Mungu awabariki. Ameweka kitabu, wametoa na fedha. Haya, wale walio bwenini wahimizwe kuleta. Karibuni, karibuni. Vijana wanaleta vitabu. Ninatamani kuona watu Elda Kazagata, ikiwa kuna walimu wako hapa, naomba tuwasaidie vijana. Vya kwako leta kabisa vya kutosha. Ninatamani kuona uongozi wa shule ukishirikiana na watoto ili kuweza kuona namna gani hivi vitu ni vingi. Bwana atubariki. Wale walioenda wahimizwe kurudi sasa. Wale walioenda kule wahimizwe kurudi. Bwana awabariki sana. Natamani tujue vitabu ni vingapi, fedha ni shingapi, daftari. Kijana wangu mpokee. Kaunta buku mbili ameleta. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki. Na peni ameleta. Usikubali kutupa peni yako. Usikubali kuitupa. Bwana awabariki sana wanangu. Ikiwa umepita huku mbele, pita huku mbele ulete. Njooni, njooni, leteni madaftari. Leteni mlivyovileta ni vya thamani, msividharau. Njooni, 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 msidharau. Amina. Nimeona mcha sabuni. Bwana awabariki. Sabuni ya unga, sabuni za kuogea watoto.
Haleluya, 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 haleluya.
Semeni haleluya kwa Bwana. Mungu awabariki.
Haleluya.
Miswaki wameleta miswaki mipya, sabuni wameleta hizo hapo.
Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Watoto wako tayari kutoa.
Mungu awabariki.
Wewe mzazi unayefuatilia kule nyumbani, unajisikiaje mtoto wako anapotamani kuwapa wengine, kushare na wengine alicho nacho? Wao, Mungu akubariki kijana wangu. Mungu akubariki sana. Analeta sabuni. Mungu akubariki. Kuna mwingine hapa ameleta mkebe wake, na huyo ameleta sabuni, ameleta sabuni. Kijana, Mungu akubariki. Pokeeni, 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 pokeeni vitu, mimineni vitu. Ameleta mafuta, anaona karibu nafunga, mafuta yako hapo. Mungu akubariki. Peni moja iliyotolewa leo itamsaidia ambaye hakuwa na peni. Leta wanangu, njooni, kimbieni, leteni, leteni. Msidharau mnachokileta, kina thamani kubwa sana. Fungua mifuko, fungua mifuko, tuone vilivyoletwa. Watu wanaendelea kuleta. Leteni, usiogope, leta. Mungu awabariki. Leta sabuni, leta, njoo, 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 njoo. Leteni, njoo, pita huku, njoo, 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 njoo. Gawana na mwenzako, njoo. Miche ya sabuni leteni, leteni. Wow, najisikia furaha. Ni raha kiasi gani! Watoto sio wachoyo, wameleta sabuni, wameleta vitu. Mungu awabariki wanangu. Hawa wanakuja wako wanne na wengine huku. Haleluya!
Amina.
Toa vitu, toa vitu. Wow, jamani, nasikia raha, nasikia raha mimi, nasikia raha.
Amina. Amina, amina.
Watoto sio, binti analeta sabuni tena, aliniombea na mimi katika ibada kuu. Leta wanangu, Utabarikiwa mpaka utashangaa. Haya ni mapinduzi. Hawa wanaleta, wako wawili, wamebeba vitu vyao wanaleta. Natamani nione mifuko inafunguliwa, tunaona vinavyoletwa. Bwana awabariki. Kijana wangu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Anaweka na peni hapo.
Amina.
Mungu awabariki. Wao sabuni zinakuja. Wao wameleta soksi. Jamani, Mungu awabariki. Njoni, njoni, njoni na wasubiri.
Amina. Amina, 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 amina.
Ni heri nisihubiri, lakini mpate baraka ya kutoa.
Amina.
Njoo na rafiki yako, njoni mtoe, toeni vitu. Mungu awabariki mno. Huyu ameleta viatu, ameleta viatu, ameleta viatu. Weka vitu hapo vitu. Ameleta mkanda, ameleta, weka kwenye beseni, mimina kwenye beseni. Wow, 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 wow. Haleluya. Njoo, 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 njoo. Njooni, njooni. Wow, wow, wow. Nasikia raha. Vitabu weka pembeni. Wow, wow, wow. Mnabarikiwa. Weka vitabu huku, anayepanga vitabu panga huku. Panga vitabu huku. Panga kaunta buku hapa. Amina jamani. Angalia sabuni zisikanyagwe.
Amina, amina.
Amina. Wow, weka binti yangu.
Amina.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Bwana akubariki sana. Bwana awabariki sana.
Amina. Amina.
Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Bwana awaguse.
Amina.
Bwana awaguse.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina. Amina.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Oh, nashindwa niseme nini. Watoto wadogo kama hawa wanataka kutoa. Kimbieni wanangu, kimbieni, kimbieni. Tunakusubiri wewe, tunakusubiri wewe. Panga kaunta buku peke yake. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana hao marafiki. Bwana akubariki. Usidharau peni yako. Hao wako watatu. Leta hata kama kuna pedi. Wenzako hana pedi. Leta taulo ya kike. Bwana awabariki sana. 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 Leta. Hatuwezi kumaliza kambi bila baraka. Panga kila kitu peke yake, vitabu pandisha huku. Bwana akubariki sana kaka. Bwana akubariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana za ajabu, baraka za ajabu zitatokea Kitungwa.
Haleluya.
Bwana atawabariki mtashangaa. Bwana atawabariki mpaka mtaogopa.
Haleluya. Amina.
Bwana hatawaacha, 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 hata machozi yenu atayafuta.
Amina. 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 Amina.
Nakupenda umari
Weka, weka, weka chini. Wameleta pedi za kutosha. Weka chini, weka chini. Weka unaondoka, weka unaondoka. Nyie wekeni hapo, weka, weka. Msiwasukume, msisukumane. Weka, weka, weka hapo. Bwana awabariki mno. Weka hata hapa, weka hata huku. Weka hata hapa mifuko mingine. Kila mmoja weka, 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 weka. Nyie ni marafiki wazuri. Bwana akubariki. Weka, weka, weka. Weka zote. Chukua mfuko mwingine, weka pedi hizo. Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awabariki watoto. Bwana awabariki watoto.
Amina. Amina.
Oh, ni furaha iliyoje.
Amina.
Jamani, ni furaha iliyoje.
Amina.
Jamani, nasikia raha.
Amina. Amina.
Jamani, wao kwa watoto.
Wao.
Wao kwa watoto.
Kitungwa wao.
Wao, tazama, wanatoa, wanacheka.
Amina.
Wanakuja wanacheka.
Amina.
Wao kwa watoto.
Amina.
Wanakuja wanakimbia.
Amina. Amina.
Wamebeba kaunta buku.
Amina.
Tena wote wanacheka. Hebu watazame.
Amina.
Watazame wanavyokuja wanacheka.
Amina.
Wanasikia raha kutoa.
Haleluya.
Wanasema baada ya hapa tunaingia kwenye mitihani.
Haleluya.
Ah, maneno yameniishia. Maneno yameniishia. Maneno yameisha. Zaidi ya kutamka baraka. Kimbia, kimbia, njooni Mtoto wangu.
Tasema taji nitakayoiva sasa nakupenda kuzidi pia.
Oh! Oh! Wameleta vesti, wameleta shati, wameleta na vesti. Anasema mama yangu atanunua, baba yangu atanunua.
Sasa nakupenda kuzidi pia.
Ameleta vesti na shati, baba atampa nyingine. Wazazi kule nyumbani, Mungu awabariki. Mtoto ametoa kwa ajili ya mwenzake. Bwana awabariki wazazi mnapoangalia matendo wanayofanya watoto wenu. Na tazama walivyojipanga, wanakuja wanacheka. Kila mmoja ameshika cha kwake.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu,
Wanafurahi, wanacheka. Wanasema twende tukatoe. Bwana awabariki sana watoto wangu. Bwana awabariki mno. Bwana awabariki sana. Weka hapo.
bahari palipo
Weka hapo chini. Toa vitu vyako, weka hapo. Weka hapo.
heri, niwepo kila siku.
Weka, mwaga, mwaga, mwaga. Ibada ikiisha. Na huyu pia ameleta shati hata haijafunguliwa. Bwana awabariki sana.
Miguuni pake
Bwana awabariki mno.
Yesu, nakumbuka upendo
Bwana awabariki sana. Shida zinakwenda kukoma sasa. Weka mifuko, weka mifuko hapo. Weka mifuko. Bwana awabariki mno. Bwana awabariki. Bwana awabariki wote. Bwana akubariki binti yangu. Bwana akubariki mno. Yesu bariki watoto hawa. Yesu bariki hawa watoto. Tazama wanavyokimbia. Tazama wanakimbia. Tazama wanakimbia kuleta. Oh, haleluya. Watoto wanakuja wanacheka, wanakimbia. Wanakimbia, wanacheka, wanaleta. Wanaleta walicho nacho. Tena wanakuja wanacheka kabisa. Wanaleta, wanakuja wanacheka. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Huyu ameleta sketi mpya kabisa. Oh, haleluya. Bwana awabariki mno. Njoo, njoo binti zangu ninawaona. Njooni msimwache mwenzenu. Njooni ninawaona. Njoo, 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 njoo. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Baraka zinawasubiri hapa. Njooni. Njooni, njooni, njooni. Kwa nini utupe dawa ya meno wakati kuna mtu ukimpa atatumia mpaka mwakani? Njooni, Bwana awabariki. Bwana awabariki. Nimewaona wote. Bwana awabariki mpaka mshangae. Bwana awabariki mpaka mshangae. Weka peni. Oh, haleluya. Huu ni wakati wa kukusanya. Huu ni wakati wa kukusanya. Bwana awabariki mno. Bwana awabariki. Huyu ameleta taulo. Anasema ninayo nyingine. Sina wasiwasi. Baba yangu, mama yangu atanunulia nyingine. Hana wasiwasi. Oh, huyu hapa ameleta ndala. Anasema mimi nazo nyingine za kuogea. Hizi hapa natoa. Bwana awabariki watoto wazuri.
Amina. Amina.
Bwana awabariki mno.
Amina.
Oh, ningepata nguvu ya kusema zaidi ya hapa.
Amina.
Nimesikia furaha mpaka nimeshangaa. Watoto wanakimbia kuwahi kutoa.
Amina.
Hakuna
Amina.
Binti yangu, Mungu akubariki.
rafiki kama Yesu,
Bwana hatawaacha.
Amina.
Atawabariki na mtashangaa mno.
hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna.
Mtabarikiwa na mtashangaa. Tunatoa. Oh, yule anakimbia. Haya, kimbieni. Njooni watoto wangu. Tunawasubiri. Tunasubiri mbarikiwe.
Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza.
Bwana awabariki sana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna,
Hatutapanga sasa hivi. Tutapanga baada ya ibada. Pokeeni vitu. Oh, hao wamekuja nao wanaleta. Yule amesema mimi nina lula, tuko wawili na wenzangu wako wanne, twende tupeleke.
wakati ambapo
Bwana awabariki mno. Bwana awabariki.
hapana, wala giza kututenga naye.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Alafu
Hapana, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima
tena daima Bwana ataongoza.
Sikutegemea,
Rafiki kama Yesu.
vitabu ambavyo sikutegemea. Naona vitabu vingi mpaka nashangaa.
Wakati ambapo hapo yeye hapana,
Kimbia binti yangu. Basi ikiwa vijana wameisha, niombe waje katika eneo la uwanja wa ibada ya leo ili tuweze.
wala giza kututenga naye.
Oh, nashangaa sana. Nashangaa sana mimi. Nashangaa sana.
Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza.
Nashangaa sana. Namshangaa Yesu. Namshangaa sana Yesu. Namshangaa sana Yesu.
Hakuna rafiki
Oh, huyo amesema nina kafa ya Biblia. Mtoto ameangalia nichukue nini? Akasema nina kafa ya Biblia. Uliyetoa hii kafa, Bwana akubariki sana.
aliyesahauliwa,
Oh, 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 oh. Baraka zimejaa hapa chini. Baraka zimejaa hapa chini. Kadiri mlivyoweka chini, mbarikiwe hivyo hivyo.
mkosaji asiye mpenda,
Kila mtu, hata aliyesindikiza. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kwa kweli moyo wangu umefurahi.
Ajua shida zetu,
Moyo wangu umefurahi. Moyo wangu umefurahi. Moyo wangu umefurahi. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana watoto wazuri.
Yesu.
Oh, haleluya rafiki yangu. Mungu akubariki rafiki yangu. Bwana akubariki sana.
Kipawa kama Mwokozi
Bwana akubariki. Watoto hawa ni waajabu. Wanajua katika masomo lazima wapanchi vizuri mitihani yao. Amesema mimi mama na baba watanunua nyingine.
ambaye atani
Acha nipeleke hii ikaweze kumsaidia mtu. Ninashangaa anavyoangalia hapa chini. Ninashangaa sana.
Yesu
Ninashangaa sana. Sasa rafiki zangu, ninachowaomba, kama bado watu wanaleta, watakuja wataweka. Tunahitaji kuingia kwenye ibada. Lakini
Hakuna Yesu, Yesu
hivi vitu vitakaa hapa, tutafanya ibada.
shida
Baada ya ibada ndipo uongozi wa kanisa utakuja, utahesabu.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Oh. Oh.
Hakuna, hakuna Yesu.
Oh, Bwana akubariki mwanangu. Bwana akubariki mno. Ubarikiwe sana na Bwana. Ubarikiwe sana na Bwana. Ulipotoa pasipungue. Mbarikiwe afya, mbarikiwe akili, mbarikiwe matokeo yenu ya mwaka huu. Zeka Zagata, haya matunda utayashuhudia. Mungu ni mwaminifu. Mtoto ameleta mswaki, mtoto ameleta viatu. Alisema hamna, hata kama nitakuwa mwisho na kwenda, napeleka mwenyewe. Bwana akubariki sana binti yangu. Oh, haleluya.
Haleluya.
Oh, haleluya. Amen.
Kitungwa wao.
Wow.
Wao.
Wow.
Wao tena. Ya mwisho.
Wow. Wow. Mzee wa kanisa pamoja na watu wako, mnaweza sasa mkaenda kukaa. Viacheni hivi vitu hapa. Ingiza hayo mabeseni yenye sadaka za fedha kwenye mifuko, alafu mtaweka hapo. Oh, Bwana, seme nini mimi Mary?
Haijawahi kutokea.
Nipate wapi roho kama hii ya watoto halafu niiweke kwa watu wazima?
Mungu awabariki sana.
Watoto wanakimbia, wanakuja kuleta huku wanacheka. Wanacheka, wanakuja wanacheka. Oh Mungu wangu. Dada, ingiza na beseni lake hivyo hivyo. Usikute hata kuna mtu ameleta hili. Ingiza, weka humo ndani, Mwingine ameleta handkerchief sijui ni ya dada, mwingine ameleta ufuto. Pastor Tirumanywa, wewe ni mzee wetu, tunakupa heshima kubwa sana. Mzee wangu, naomba uje utupatie ombi la baraka kwa hili tendo ambalo watoto wamefanya. Na wakati tukiendelea kuomba, inawezekana kuna mtu bado yuko kule bwenini anaandaa vitu vya kuleta. Wewe njoo, usiogope. Ibada itakapoisha kuna watu watabaki hapa wakitathmini hivi vitu. Yawezekana hujaleta, lakini ulitamani kuleta na umeleta roho yako. Mungu akubariki hata ambaye ulitamani kutoa na Mungu anaona umeshindwa kuja. Pastor Tirumanywa, karibu, karibu huku mbele. Hii ni ajabu, lakini ni ajabu inayoshangaza. Hapa ninawaona mabinti na vijana watakaosoma kwa raha sana, kwa maana wanaenda kuvaa mashati mapya. Na tulipokuchefua ulitukamata watu wawili, mimi pamoja na mwokaji, ukatusukuma kule gerezani kwa mkuu, kwa askari, na tukakaa kule. Tukiwa kule mimi na mwokaji tuliota ndoto, nasi tukakosa furaha na amani katika nafsi zetu. Lakini kule ndani ya gereza kulikuwa na mtumishi wa Mungu. Asubuhi alikuwa akiamka anatembelea wafungwa, anaomba nao, na akimaliza kuomba nao anaondoka anaenda kuendelea na kazi zake. Huyu mtu jina lake ni Yusufu Mwebrania, kijana mdogo. Ndipo Farao akatoa amri kali sana, akasema, hebu huyo mtu na aletwe kwangu. Na ilikuwa ni aibu kwa Misri kuhudumu katika nyumba ya Farao mtu ambaye ni Mwebrania, tena kakijana kadogo, badala ya wanajimu, badala ya wachawi wa kule Misri, badala ya miungu iliyokuwa ikitumika kule Misri. Lakini Farao anakubali kupata fedheha kwa sababu ndoto imehama kichwani mwake na ameshindwa kuielewa. Ndipo anatoa agizo, Yusufu aletwe. Yusufu analetwa mbele ya Farao. Kabla ya kuletwa, taarifa inakwenda gerezani. Ya muhimu sana, anahitajika kule ikulu, anahitajika kule katika kasri ya mfalme Farao. Wanauliza ni nani? Wanasema si mwingine ni Mwebrania aliyefungwa katika gereza hili. Ndipo anachukuliwa Yusufu. Na sasa kumbuka, anakwenda ikulu. Yusufu alishakuwa na nywele nyingi na ndevu za kutosha. Mavazi yake ni machafu. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza vijana wangu wanafunzi, mkifunga shule, mkirudi nyumbani, mwambie baba, mwambie mama, mwambie mlezi akupeleke gerezani ukatembelee mfungwa. Nimeiona roho yenu ya upendo. Narudia tena kutamka maneno ya baraka kwenu. Wakapeleka sabuni, wakasema Yusufu haiwezekani aende mbele ya mfalme na nywele ndefu kama hizi, miaka miwili hazijawahi kupata chanuo. Usije ukazani alikuwa na nywele kama za kwako. Usije ukazani alikuwa na nywele kama za mzee wetu Tirumanywa. Hapana. Ni nywele ambazo zikiota zisipopata utaratibu wa mafuta zinageuka zinakuwa kama matembele. Yusufu alikuwa na nywele nyingi ndefu, alikuwa na ndevu nyingi, na sasa ni mchafu. Gerezani hawaogwi kama unavyooga wewe. Kuoga ni kwa timetable maalum, na sio lazima kula. Nitumikia kifungo vizuri tu, na nakutumikia huku gerezani Mungu wangu vizuri. Namuona Yusufu analia, anasema hata Mnyweshaji nilimueleza nikumbuke, akanisahau. Na sasa tena inakuja amri, na safari hii Yusufu anakwenda kuchukuliwa na watu kutoka katika ofisi ya rais. Yusufu anashangaa, magari ya usalama wa taifa yanasimama hapo, ofisi ya waziri mkuu iko hapo, na Yusufu anaitwa kutoka gereza. Seme ngoja kwanza nioge, wanamwambia huwezi kuoga mwenyewe ukaenda kwa mfalme. Sema haleluya. Hata ukikaa miaka 10 hujaoga, Bwana wangu Baba anayekumbuka atakapokurudia tena hautaoga mwenyewe, utaogeshwa na kinyozi. Sio kinyozi yule ambaye huwa unaenda wewe anakunyoa na kitana, anakuchuna na kitana, unatoka macho mekundu, umeumia. Saa nyingine anakunyoa na ile mashine ya kunyolea inachoma kama miiba. Baada ya hapo anakupaka spiriti, wengine wanapaka petroli, kila mtu anakupaka apendacho saluni. Lakini Yusufu anakwenda kunyolewa, anapelekwa VIP. Tena nasikia siku hizi kuna VVIP. Anaenda kunyolewa, ametulia, naambiwa Yusufu, unatumia kinywaji cha gani mkuu?
Haleluya.
Wewe bwana wewe. Yusufu ninamsikia anawaangalia ni kama anacheka, ni kama yani bado hajaelewa, hajapata somo vizuri aseme kinywaji gani anatumia. Yusufu anataka kukaa vizuri, anaulizwa ni nini Yusufu? Kuna shida au kiti hiki ni kibovu? Ni kirefu sana, ningekuwa natamani ningesema kiti hiki ni kirefu, mimi ni mdogo. Kumbuka alikuwa kijana mdogo, sasa ni kama ana miaka 19. Na ndipo Yusufu ananyolewa nywele zote chafu. Halafu sio alinyoa tu, Yusufu aliingizwa katika chumba maalum cha kufanyiwa masaji. Bwana unapokwenda kwa rais, Yusufu anamaliza kunyolewa, anaambiwa Yusufu, utatoka hapa kwa saruti, utatoka hapa kwa utaratibu, usigeuke wala usiiname. Yusufu anafuata. Najaribu kumwangalia Yusufu anavyowatazama, akitazama huku kuna bonge la bodyguard mmoja ametapakaa nyota.
Haleluya.
Namuona Yusufu akimwangalia aliye mbele. Yusufu. Yaani Bwana anapokukumbuka ni raha, hasa ukiwa hujajisahau mpendwa.
Amina, amina. Amina.
Yusufu anafika katika ofisi, kwanza analetewa kitabu cha kusaini. Ukiingia katika kasri, unapofika kwa Mama Samia rafiki yangu, utasaini zaidi ya mara 3. Na Yusufu anaambiwa, Yusufu, Yusufu tulia, haupandi gari, upandi mbele. Yusufu, Yusufu nini? Utafunguliwa mlango siti ya nyuma. Wakati wa kubarikiwa, wakati wa kukumbukwa na Bwana, vitu ulivyokuwa unafanya mwenyewe utafanyiwa. Na Yusufu anakaa bado anashangaa mavazi aliyokuwa na Yusufu mavazi mimi nasema, nafikiria, nasema akitoka gerezani alivaa mavazi aina fulani, kwa maana alikuwa anaenda Ikulu. Kuna suti nyingine kali ilikuwa hapa, sijui hivyo alikuwa anavaa suti mzee Tulimanya, sijui kama ni kanzu, sijui. Mimi nachojua alibadilisha nguo zaidi ya mara 3. Unajua Yusufu alivyotaka kukaa pale mbele, akaambiwa Yusufu, Yusufu akafunguliwa mlango. Aisee, ni raha kufunguliwa mlango, hasa unapofunguliwa alafu zinamwagika saluti. Alafu anaambiwa Yusufu, usianze na mguu wa kulia. Nini Yusufu? Tulia kwanza, kuna mtu anapanda alafu unafuata wewe Yusufu. Yusufu anapanda, anavokaa kwenye kiti, si unajua alishazoea minyororo eh? Alishazoea kushuhudia nyumba kwa nyumba. Uko wakati wa kula matunda yako uliyokwenda ukiyapanda, utakula unavyorudi.
Amina.
Wewe Yusufu anakaa kwenye kiti, anaanza kukumbuka shuhuda na visa vya masomo ya sauti ya unabii.
Haleluya.
Anakumbuka counter book alizokuwa analeta hapa na toilet paper na viatu. Anaambiwa Yusufu haukai. Yusufu shida, Yusufu mheshimiwa. Akapigiwa sauti nyingine, afu gari ikafunguliwa hapa katikati. Wewe Yusufu akaambiwa simama, alafu punga mkono. E Bwana, Ayayayaya, ningekuwa ni mimi ningeleta shida. Yaani akaanza kupunga mkono, amesmile. Jamani, twendeni mbinguni.
Amina.
Itakuwa ni raha. Itakuwa ni raha kwako na kwangu. Na ndipo Yusufu anafika ikulu. Naambiwa Yusufu, njoo badilisha nguo, wewe unaenda mbinguni. Yusufu anabadilishwa tena nguo raundi nyingine. Anaambiwa Yusufu, njoo huku sasa ni wakati wa kuingia kwa Mama Samia. Ha! Yusufu anabadilisha nguo, na baada ya hapo ndipo anakwenda katika ofisi ya mfalme. Yusufu anafika pale, sina muda. Anamwambia Farao, shida ni nini? Farao anamwambia Yusufu, nimesikia habari zako. Nimeambiwa wewe unaweza kufasiri ndoto. Yusufu anasema hapana, siwezi kufasiri ndoto. Yuko Mungu mbinguni anaweza kufasiri ndoto. Yuko Mungu mbinguni, sio mimi Farao.
Haleluya.
Yuko Mungu atakupa tafsiri ya ndoto yako. Na ndipo Farao anasema ehe, mimi Mungu simjui Yusufu. Mungu wa nani? Yusufu akamwambia sio Mungu wa bahari wala Mungu wa ziwa wala Mungu wa misitu wala Mungu wa miamba. Huyu ni Mungu muumbaji, Bwana muumba wa mbingu na dunia. Alafu ninamtazama Yusufu anamwambia Farao, tell me, nipe simulia hadithi, niambie story, sema maneno hayo machache, usiseme mengi, sema machache tu.
Haleluya.
Mfalme akaanza kutiririka, ananyenyekea mbele ya Yusufu, anaongea kwa makini, Yusufu asije akasahau hata kipengele kimoja cha ndoto. Mfalme ananyenyekea, naona ni kama anamuuliza Yusufu, unanielewa? Yusufu naona ni kama anaitikia tu kwa kichwa. Unajua Mungu anapojibu usifanye haraka, anaitikia tu kwa kichwa. Yusufu, mfalme anaongea, anamueleza ng'ombe sijui waliokonda nao hivi wanakula majani na mabua na kilienda, sina muda. Yusufu akamwambia, we mfalme, uliota ndoto moja. Akasema hamna Yusufu, bora umenikumbusha Yusufu, utashindwa kutafsiri vizuri. Zilikuwa mbili, ndoto ya pili nayo ni hii. Yusufu akamwambia sawa, sikia mzee, haujaota ndoto mbili. Mfalme akakaa vizuri kwenye kiti akasema yes. Ehe. Akamwambia uliota moja, kwa maana tafsiri yake ni moja. Akaanza kumpa tafsiri, na ndipo mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa moyoni mwake?
Haleluya.
Je, ni hakili kweli kumtoa katika nchi yetu? Mfalme akachanganyikiwa. Wewe Mwalimu Kazagata, sikia ndugu yangu. Alivua pete kampa Yusufu. Unajua maana ya pete? Tulia hivyo hivyo, usijibu. Yani kuna wakati Mama Samia anachanganyikiwa mpaka anaondoa cheo chake cha urais anakuvesha. Kwani hamjui maana ya amri 10? Yusufu anaveshwa pete ya mfalme. Natamani tungeisoma, lakini sikiliza, nataka kuomba. Yusufu anashangaa, anaveshwa vazi, anatoa vazi lake anamvesha Yusufu. Anashangaa, anaveshwa kofia, anashangaa, alafu anaambiwa Yusufu, baada ya mimi ni wewe. Yaani baada ya mimi ni wewe Yusufu. Na ingewezekana Yusufu, wewe ndio ungekuwa mimi niwe nyuma yako. Yusufu anasema come on God.
Haleluya.
Come on. Uko wapi wewe Mungu? Yusufu anasema ehe, sema tena, hujamaliza mzee baba. Eleza yote, kingine vyote vilivyopo utatawala wewe. Akasema malizia. Sema yote kwa Mungu. Sema yote kwa Mungu. Na Yusufu wakati huo anajua haambiwi yeye. Wakati wa Mungu kuinuliwa ni pale wewe utakapokuwa umekubali kulia.
Haleluya.
Simama tuombe. Huyu Mungu akitaka kukushangaza, Yaani anaweza akabadilisha historia yako. Ningekuwa na muda, nilipanga niende mdogo mdogo kwa raha. Unajua, unapoanza kusema sifa za Mungu unasema kwa malingo, kwa maana siku za kulia zimekwisha. Mungu alijua Yusufu hawezi kuishia tu kule, anahitaji kwenda katika cheo cha juu zaidi. Jioni ya leo Mungu atakufanyia mambo makubwa.
Haleluya.
Mungu hatakuacha. Mungu anakwenda kukuvesha vyeo vyote vya ikulu. Hey, Mungu nipe uzima. Jumamosi utanyolewa ndevu. Yesu siku moja malaika wa mbinguni, kuna wanaume hawajawahi kufanya masaji hata ya uso, akienda kunyoa wanakataa hata kuoshwa vichwa, wanahisi wanavunja amri fulani katika zile 10. Lakini iko siku malaika wa mbinguni watashika uso wako, watakuwa aya, nisiende mbele. Hebu tuombe. Jamani, ninawaalika mbinguni, ninawaalika kule kwa mzee baba, kule kwa baba kule.
Haleluya.
Usishangae, siku moja nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja kwenye gari, anasema Bwana Godi, Godi, Godi. Nimefanya nini Godi, Godi? Sijui nimepiga gym Godi. Godi, Godi. Alo, usikose mbinguni. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, kuja kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Huko.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasemaje kwa ibada ya leo? Ya, neno linasema mkono utoao ndio mkono upokeao. Naamini baada ya hapa tunaenda kupokea baraka tele katika maisha yetu. Mungu awabariki sana. Na sasa niwaite Faraja tunapofunga program zetu za siku ya leo. Faraja watatupatia wimbo mmoja na kisha tutakuwa tukitawanyika. Kesho itakuwa ni siku ya 7 ya kuhitimisha makambi yetu, na tunawakaribisheni nyote katika ibada ya kesho. Mungu awabariki sana, tunawatakia usiku mwema.
Mtu aweza kusema Mengi yapasa mtu ajichunguze mwenyewe kama ana enenda sawa na imani ya Yesu na ushuhuda. Mtu aweza kusema amebatizwa ndani ya maji yaliyo mengi, yapasa mtu ajichunguze mwenyewe kama ana enenda sawa na imani ya Yesu na ushuhuda. Neno ubatizo hutokana na neno batizo, hiyo ni lugha ya Kiyunani, zamisha ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia huo ndio ubatizo wa kweli. Neno ubatizo hutokana na neno batizo, hiyo ni lugha ya Kiyunani, zamisha ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia huo ndio ubatizo wa kweli. Ubatizo wa bendera moto, kunyunyiza maji, shetani kaanzisha batizo bandia zipingazo neno la Mungu, kuacha ubatizo wa kweli. Ubatizo wa bendera si ubatizo, kuruka moto, kunyunyiza maji, shetani kaanzisha batizo bandia zipingazo neno la Mungu, kuacha ubatizo wa kweli. Hiyo ni lugha ya Kiyunani, zamisha ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia huo ndio ubatizo wa kweli.
Halo.
Neno ubatizo hutokana na neno batizo, hiyo ni lugha
Wakati kwaya inaendelea kutubariki, ninaomba kukutana na viongozi wote wa kwaya kwa ajili ya na viongozi wa vikundi vyote.
ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka.
Ratiba ya Jumamosi itakamilika leo. Kwa hiyo tunatamani tukutane tuone tunafanyaje Jumamosi.
Biblia iko wazi hutuambia huu ndio ubatizo wa kweli.
Wanafunzi wale viongozi tutaonana hapa. Bwana awabariki. Upande wa wageni tuonane hapa.
Neno ubatizo hutokana na neno batizo, hiyo ni lugha ya Kiyunani, zamisha ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia huu ndio ubatizo wa kweli. Neno Ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia, huo ndio ubatizo wa kweli. Neno ubatizo hutokana na neno ubatizo. Hiyo ni lugha ya Kiyunani. Zamisha ndani ya maji mengi, ishara ya kufa na kufufuka. Biblia iko wazi hutuambia, huo ndio ubatizo wa kweli.
Bwana Yesu.